Msifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize wasifu wa Msenyori Daktari Deogratias Hukumu Mbiku. Msenyori Daktari Deogratias Hukumu Mbiku alizaliwa katika familia ya Kiislamu tarehe 26 Agosti mwaka 1942 katika kijiji cha Tawa, tarafa ya Kipatimu, wilaya ya Kilwa, mkoani Lindi. Alipewa jina la Omari na wazazi wake na alianza shule ya msingi mwaka 1952. Alirushwa darasa la pili kutokana na uwezo na uelewa na alihitimu darasa la 8 katika shule ya St. Mary's Middle School mwaka 1958. Omari alibatizwa na kuitwa Deogratias tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1958, jina alilolichagua mwenyewe likiwa na maana ya kumshukuru Mungu. Desemba mwaka huo huo 1958 alijiunga na seminari ya Mtakatifu Francis Mahenge. Alimaliza kidato cha 4 Desemba 1964. Mwaka 1965 alijiunga kidato cha 5 Nyegezi na kuhitimu kidato cha 6 mwaka 1966. Alisoma seminari ya Kibosho kuanzia 1967 hadi 1968. Kisha alijiunga na seminari kuu ya Kipalapala mwaka 1969 na kuhitimu diploma ya theolojia mwaka 1971. Alipewa daraja la ushemasi tarehe 4 Julai 1971 na alipewa daraja la upadre tarehe 6 Agosti 1972 katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Kipatimu na hayati Mwadhamu Kardinali Laurian Rugambwa. Baada ya kupewa daraja la upadre, Padre Deogratias Hukumu Mbiku alifanya kazi miaka mitano kama katibu wa askofu toka mwaka 72 hadi 77, na mwaka 77 hadi 81 alienda Roma kusoma. Huko Roma, pamoja na kuwa yeye alipenda kusomea Biblia, alitii maagizo ya wakuu wake na akasomea falsafa. Baada ya kurudi nchini, alihudumu katika parokia kadhaa za Jimbo Kuu la Dar es Salaam mwaka 1981 hadi mwaka 1982. Januari 1982 alikwenda katika seminari ya Ntungamo kama mlezi na mwalimu wa falsafa huko Bukoba. Na baada ya mwaka mmoja, yaani Januari 1983, alihamishiwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mlezi wa wanafunzi, yaani kapelano au kwa Kiingereza chaplain, kwa mara ya kwanza. Alihudumu parokia hii mpaka Julai 1984. Baada ya hapo alihamishiwa kuwa paroko wa Chang'ombe mwaka 1985 mpaka mwaka 1992. Akiwa paroko wa parokia Chang'ombe aliratibu ujio wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwezi Septemba mwaka 1960. Kwa kazi nzuri aliyoifanya, Papa alimtunuku heshima ya Monsinyori. Monsinyori ni heshima inayotolewa na Baba Mtakatifu kwa watu maalum, mapadre au maaskofu, kwa kutambua wajibu wao na mchango wao katika kanisa. Msonyori Mbiku aliteuliwa Septemba mwaka 1992 kuwa mkuu wa taasisi ya elimu ya juu ya Afrika Mashariki, Catholic Higher Institute of Eastern Africa. Chini ya uongozi wake Msonyori Deogratias Mbiku, taasisi hiyo ilipandishwa hadhi na kuwa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki au Catholic University of Eastern Africa, Novemba 1992. Msonyori alihudumu kama mkuu wa chuo kwa miaka 4 Kwa mkataba wa miaka 3 na mwaka mmoja wa nyongeza, alirejea jimboni Jimbo Kuu la Dar es Salaam akahudumu parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay kuanzia tarehe 5 Mei 1997 alipochaguliwa tena kuwa mlezi mpaka 1997 alipochaguliwa tena kuwa mlezi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Msonyori Deogratias Hukumu Mbiku amekuwa mlezi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda wote hadi alipoitwa na Baba mbinguni tarehe 4 Aprili 2021. Kwa muda wa vipindi viwili alivyohudumu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni zaidi ya miaka 25. Parokia ya Chuo Kikuu ina masikitiko na simanzi kubwa kwa msiba wa baba yetu wa kiroho Paroko Msonyori Deogratias Hukumu Mbiku. Kwa upande mwingine tuna faraja kwa sababu Msonyori Deogratias Hukumu Mbiku alikuwa baba mzuri sana kiroho, aliyeishi Ukristo kwa maneno na matendo, aliyetuongoza kwa mafundisho yake yenye msisimko, akituasa kumfuata Kristo kwa kuiishi Injili. Kazi aliyopewa ya kuchunga kondoo aliifanya kwa makini na weledi, nasi ni mashahidi. Tutaendelea kumkumbuka kwa mahubiri yake mazuri, hasa kunukuu mistari Biblia kutoka kichwani na kusisitiza kuishi imani kwa matendo. Wanaparokia wa parokia ya Chuo Kikuu tuna imani kuwa kondoo waliosikia sauti ya Msonyori Deogratias Hukumu Mbiku hawatapotea kamwe. Msonyori Deogratias Hukumu Mbiku amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Hivyo tunaomba Mungu amfunulie mwanga wa uso wake. Akiwa paroko wa Chuo Kikuu, Msonyori Mbiku alisimamia kujenga kanisa na kuanzishwa kwa parokia ya Utatu Mtakatifu ya Changanyikeni. Pia ameondoka akiwa ametuachia kazi ya kumalizia ujenzi wa jengo kubwa la kituo cha watoto na vijana. Akiwa mwenyekiti wa Joint Chapel Committee muda wote akiwa hapa chuoni, amewaunganisha waumini wa Katoliki na wenzetu wa CCT kwa kuendeleza kanisa letu la chuo kikuu na kuwezesha Wakristo wa chuo kikuu kuishi kwa umoja kama ndugu bila kujali tofauti za kidini. Msonyori Deogratias Hukumu Mbiku hakuwa anahudumia parokia ya chuo kikuu peke yake. Alikuwa na shughuli nyingi kijimbo, akiwa msaidizi wa karibu wa askofu mkuu wa jimbo kwa kumsaidia kutoa kipaimara na kumwakilisha katika matukio mengi. Parokia ya Chuo Kikuu tunajivunia kuwa na mshereheshaji au MC wa matukio makubwa kijimbo. Pia amekuwa mlezi wa vyama na vikundi vya kitume hususani WAWATA kiparokia na kijimbo, Charismatic Catholic, mlezi wa vijana, mlezi wa watoto, mlezi wa vikundi vingi sana kama Mtakatifu Yosefu wa Arimatea, Familia ya Neno la Mungu na kadhalika. Kama mwezeshaji wa semina mbalimbali jimboni na kusimamia shughuli za ujenzi wa jengo la watoto na vijana la JCC na kadhalika. Hayati Msonyori Deogratias Hukumu Mbiku alihimiza kuabudu Ekaristi Takatifu na kufanya maombi kila mwezi kwa watu wazima na kuanzisha ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kwa watoto siku za Jumapili. Alianzisha darasa la Biblia na maadili linalofanyika kila Jumapili baada ya misa ya watoto. Alisimamia kuwepo kwa sikukuu ya mtoto mtakatifu na WAWATA ili kuendelea kujenga mahusiano mema. Kwa kutambua umuhimu wa malezi kwa vijana na changamoto za utandawazi, alianzisha semina za vijana wa umri wa miaka 11 hadi 18 Haswa wale ambao wamepata kipaimara, na semina za ndoa na miito. Alianzisha vikoba vya parokia kwa kina mama vyenye jumla ya wanachama 47 ambao wengi wamefaidika kiuchumi. Pia tunamkumbuka kwa kipaji cha kunukuu Biblia na msisitizo wa kutuhimiza kuishi Injili kwa matendo, hasa kutumia mstari kutoka katika Injili kama anavyoonyesha mtu ambaye inasema, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe achukue msalaba wake. Msgr Mbiku alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, tatizo lililopelekea mauti yake tarehe 4 Aprili 2021, siku ya Dominika ya Pasaka. Baada ya kuandaa waumini kwa Pasaka kwa mafundisho ya siku tatu mfululizo, Baba Mbiku kama Yesu Kristu alionekana mara ya mwisho kanisani siku ya karamu ya mwisho. Baada ya hapo alianza mateso makali ambayo yalifanya Ijumaa Kuu asionekane kanisani, na siku ya Pasaka muda wa jioni alituaga dunia. Msgr Padre Deogratias Hukumu Mbiku ametuachia machapisho kadhaa ikiwemo kitabu cha sala za jumuiya, kitabu cha zaka na sadaka, kitabu cha uchumba na ndoa, kitabu cha mafundisho ya kiroho kwa Wakristo wa Katoliki, na pia amehariri machapisho mengi ya kiimani. Tunaomba Mwenyezi Mungu amwangazie nuru ya uso wake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi baada ya wasifu huo sasa niwakaribishe mapadre. Tuko wachache kidogo,